Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Naam, kama unavyojua mambo yamekwenda vizuri. Naam, bahati nzuri ni kwamba timu zetu zote katika CAF Champions League hakuna hata moja ambayo imefungwa, kwani wanasema kama tunavyojua matokeo ya KMC ndo tunayo na wenyewe wametoka sare. Simba na wenyewe ndo hivyo hivyo huko Msumbiji na wenyewe wametoka sare dhidi ya timu ngumu UD Songo. Kama unavyojua timu UD Songo sio timu ya kubeza, kwani ni timu ambayo iliweza kutoka sare, iliweza kuifunga hadi TP Mazembe magoli 3-0, lakini ilivyoenda kwao ikapigwa magoli 4-0. Naam, kama unavyojua pia Yanga ndo kama tulivyosikia matokeo yao nayo pia tunayo mfukoni kwamba Yanga imeshindwa kuutumia vizuri uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam kule kwa Mkapa baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya timu ya Township Rollers. Timu ya Township Rollers kama unavyojua ni timu ngumu ambayo imewahi kuitoa Yanga pia katika mashindano yaliyopita na kuisababishia dhahama kubwa Yanga, lakini kwa sasa wametoka sare ya goli 1-1. Kama unavyojua Yanga ishakosa hadi penalty moja. Sasa kama unavyojua mpira wetu vituko haviishi, yani vituko katika mpira wetu ni sehemu ya mchezo. Baada ya ile Yanga Day kumalizika, wiki ya mwananchi kumalizika kwa usalama, wanasema Yanga ilitafuta mafundi wa kutosha, na mafundi hao tunazungumzia ni wale wazee wa kamati ya ufundi, yani wale wazee ambao wana uwezo wa kucheza mpira gizani, yani mpira ukachezwa nje ya uwanja na vikawekwa vidawadawa na vitu vingine vingi ili kusababisha kupata ushindi. Lakini kama unavyojua baada ya Yanga kutoka sare ya goli 1-1 na Township Rollers, lakini kuna taarifa ambazo Wanavumbua TV tulikutumia mapema jana kwamba mganga wa Yanga ameitabiria timu ya Yanga kuweza kushinda magoli 3-0 uwanja wa Taifa, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Wanasema taarifa tulizo nazo, mganga mkuu, yani yule mzee wa kamati ya ufundi, mkuu wa kamati ya ufundi wa Yanga, mzee kutoka kule Zanzibar anayeitwa Abdulaziz Mwinjuma Mwinshehe nani, ambaye kiukweli wanasema aliitabiria kabisa kwamba Yanga jana ingeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, lakini bahati mbaya goli zikaenda 1-1. Ni kwamba wale mabouncer makomando wa Yanga walienda kumtembezea kichapo mzee huyo baada ya kuonesha kabisa kwamba aliwaaminisha kabisa kwamba Yanga watashinda, lakini vice versa is true, kilichokuja ni tofauti na kilichotarajiwa, na hivyo basi hawakukubali kushindwa, wameweza kumtembezea kichapo cha kutosha na kumtaka arudishe pesa ambazo alizichukua kwa utabiri aliyoufanya, kwani wanasema timu zetu za kibongo kwa.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.